Kwenye makala ya Mirindimo juma hili, sokomoko la zuka bunge la kaunti ya Mandera, huku tukigundua kumbe Wakenya hawaogopi kupeleka maandamano hadi chumba cha kuhifadhia maiti. Wengine walitumia midomo yao kama stakabadhi za maombi kwenye mahakama ya juu. Tupate makala hayo na Mark Namaswa.
Wanaokunjua jamvi la Mirindimo ni waheshimiwa wa bunge la kaunti ya Mandera. Huko pia tumegundua watu wamekula na wana misuli. Kunani?
The speaker, which is a chair on commitment on committee on appointment,
Eti nini?
which is a chair on commitment on committee on appointment, happened to be a partisan, and he has shown that he is a speaker for a specific group in the house.
Na purukushani ikizidi sana, wapi nduru? Ukidhani maandamano yaliisha na uchaguzi, ngoja ufike chumba cha kuhifadhi maiti, ndio utajua haujui. Hapa ni Nazareth jijini Nairobi, wakidai wapewe mwili wa marehemu.
Hospitali tuko na ubaya sisi. Wakiona tukikuja hapa kupiga kelele ni ile kupenda hao sana.
Lakini si ni usiku sana?
Hata kuna giza, mwangaza na giza ni sisi. Kwa hivyo vyote tutakayefanya, mtu asishughulike na kule twafanyaje.
Haya, nendeni. Tukisalia gizani, maombi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais pia yalifikishwa mahakama ya juu gizani. Kina George Bush, John Chengo na wengine wakisema vijana ni kujituma.
Any Kenyan has a right to access justice, and if there are court charges, that those court charges should be reasonable.
Wakati wengine wakibeba stakabadhi nzito nzito, huyu bwana alijitia hamnazo na kusema mdomo wake pia ni stakabadhi tosha.
Well, we just realized that today is the last day, so I came to check if we can do verbal petition.
Eti nini?
Verbal petition.
Ya mahakamani kando, hebu tuende bungeni.
Weka, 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 weka. Ra. Mimi ndo napiga.
Wanahabari hapa wakimtoa mwenzao kijasho sekunde chache kabla ya kwenda hewani. Tukisalia na wanahabari, mara nyingine utawahoji watu ugundue kumbe kila mahali pa matukio pia wao wapo.
My name is Dennis Muigai Ngengi. I'm a pilot. Eh? Wacha ni start na Kiswahili ndio Wakenya wote wanisikie.
Twakijua kimombo baba, lakini endelea.
Mimi ni pilot. Nafanya na idara ya, okay, niko state, ama ni pilot wa state.
Eti Naivasha alikuwepo na Kabati pia alikuwepo.
Hiyo chuma mpya ikasimama kama mtu. Nikiwa tumefika pale ndio nilionea mguu ya gari iko juu.
Na huko Kabati pia alifikaje?
Nilikuwa ni nyuma yao hapa kwa hapa, nimeandamana hapa kwa hapa.
Mseto wa Wakenya walichukua sio miwani, sio vijiko, sio nyaya, almuradi kumwiga huyu bwana Dennis Ngengi. Wakukunja jamvi la Mirindimo ni bwana mdogo huyu kutoka jamii ya Batwa, maeneo ya maziwa makuu, Uganda na Congo DRC. Wakiimba anaimba, wakiruka anaruka. Si hata Michael Jackson alianza tu hivi. Mark Namaswa, Mirindimo.